Mkutano huu utakwenda wewe usiku, utakwenda na chombo kama kile kile, na mimi nimeshughulika kama nilivyokuambia, nataka nimshughulikie yule jamaa.
Basi hamna tabu baba. Sawa, hamna tabu.
Ningekwenda mimi vile vile, lakini namshughulikia yule jamaa. Wewe nenda na chombo kile kile, sawa?
Hamna tabu baba.
Sifa zinazosifika kwa wale mabinti na nilichokutana nacho
Unajua ndugu yangu, yani mimi nilivyoona ile mazingira usiku nini na leo asubuhi na kwa ndugu yangu mpaka nguo umegeuza hiyo. Nikajua tena alhamdulillah bila amina.
kuanzia usiku mpaka asubuhi, yaani nahangaika mimi tu. Du, tena ndo nimepambana, manake nimepata hizi tatu, na sio kawaida yangu mimi. Yaani mimi manake kucha moja manake nimezikosa ndogo tano, lakini ndo ile mbilinge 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 mbilinge, manake ndo hivyo, manake na alkasusi hizi ninazozipiga ndo nimepata tatu.
Kwa ndio kuniambia ndugu yangu yule binti mwili wote alikuwa nawe kama gogo tu. Okay, sawa tuache hayo ndugu yangu.
Hivi jana usiku ndugu yangu wewe ulikuwa umelala au ulikuwa uko macho kama mimi?
Nione nini? Au kuna kitu ulikiona ndugu yangu?
Ndugu yangu kule bado mtoto. Yaani wewe bado mtoto kabisa. Unapaswa uhangaike ili mambo yako yakae sawa. Unajua jana usiku muda ambapo baada ya kufanya ile shughuli, ule muda ambao kupumzika kulala, wale mabinti walitoka.
Toka.
Sio jambo la kuuliza hilo. Mimi sifahamu walienda wapi. Unaelewa sijui. Walipokwenda mimi sifahamu. Lakini kwa macho yangu mawili haya unayoyaona nimewashuhudia wanatoka nje. Mambo siwe mengi ndugu yangu. Tulipokaa nje hapana, sisi tukaongea sana hapa. Mambo akawa mengi. Mwai mke wangu.
Na penye hata sielewi, yani akili zangu zimerudi kama utoto. Sielewi kabisa.
Ah, kweli nimeamini. Mama kwa ndio macho yangu yani kuna mamangu anaumwa. Oh, sijui nini, sijui kitu gani. Kuna habari zako.
Sasa umeamini nini?
Yaani haitoshi, mchana nafanya hadi usiku bangu kweli kutoka ndani wewe.
Kufanya nini sasa, mbona nieleweshi?
Sijapata kuona mwanaume mwenye msimamo kama yule. Nimejaribu kila njia ninayoweza, wapi? Nimeshindwa rafiki yangu.
Ishakuwa kazi. Hasa hapo tufanyeje? Maana siku nazo zinazidi kwenda. Zile siku ambazo tuliambiwa tupeleke zile mbegu ndio zimeshakaribia na hatujafanikiwa. Hapo tufanyaje sasa? Hana.
Namjua
Yeah, mimi niko na idea. Unaonaje tuwe tunauza miili yetu, yaani tupitie njia hiyo ya kuuza miili yetu ili tuweze kufanikisha jambo letu.
Sasa umetoka wapi za asubuhi mume wangu wewe? Umetoka wapi?
Nitakuhadisia maana ni jambo la siri. Sawa?
Sio tu kiasi rahisi kama hivi. Umetoka wapi? Usiku wote tulilala wote ndani kitandani pale. Ulienda wapi?
Nimetoka kwa mzee Mudi.
Kwa nini? Kwa nani?
Kwa mzee Mudi nimelazwa nje.
Hapa kwa mzee Mudi anza Jumanne. Jibu yangu hapa umetoka wapi?
Sawa, uko sahihi wazo lako, lakini tutaanzia wapi? Swala la sehemu ya kwenda kule tunaweza sasa tukatoka nje ya hapa, sababu tukisema hapa itakuwa sio vizuri. Tunaweza tukatoka nje ya hapa tukaenda kwa sehemu nyingine, tunafanya shughuli zetu, tulishafanikisha jambo letu, tunarudi. Au unasemaje? Sahihi. Tufanye nini hapo basi? Sawa, kwa heri. Haya basi, poa, niacha niende. Haya, bye. Poa.
Mbona kampuni sio muelewa?
Kwa kuweza au?
Sasa mimi nimechukuliwa bila kujielewa. Na naamka kule, wewe tena wakuja kunivuruga na wewe.
Ai, na ina nini mkononi mchanga nini?
Hii vita hii.
Vita.
Hii vita.
Kabisa na mchanga au?
Eh, yani hapa lazima nijibu mashambulizi.
Kwa sababu mimi kuichanganya jamani lakini eh.
Wewe elewa hivyo.